Mtazamaji, tuko na Dr. Chris Mauki ambaye ni mtaalamu ama ni mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia, na kilichofanya ikasababisha tu mtafute, kuna mambo mengi yanaendelea sana, aidha akiwemo yeye kama hivyo anavyotibu baadhi ya watu, lakini moja ya picha ambayo ilikuwa ikisambaa kuhusu yeye akiwa na Dogo Janja na ikazua maswali mengi kwamba huenda Dogo Janja amekuja kutafuta ushauri kuhusiana na Irene Uwoya, ama kuna vitu vingine aidha kuhusu Uwoya huo huo, ndio maana ikabidi aje hapa. So tunaye Dr. Chris Mauki, tutafahamu hilo na mengineo mengi ikiwa unapata exclusive kutokea Ayo TV. Dr. Shimako, uko vizuri?
Mambo vipi? Sana.
Bana, hongera kwanza, kazi ni nzuri.
Asante sana. Mungu anasaidia.
Sawa, moja ya vitu ambavyo pia vimechangia tukakutafuta ni hiyo issue ya Dogo Janja. Hebu tufahamu kidogo. Kwa watu walivyokuwa wanajadili kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Dogo Janja amekuja kwako kutafuta ushauri kuhusu Irene Uwoya.
Nimeona watu wana na wengi labda alipost yeye au waliona kwangu, lakini bahati mbaya mitandao, mara nyingi mitandao inaongelea mara nyingi na kuhisi vitu ambavyo ni assumption. Unaweza ukapost na fulani ikaonekana amekuja kusema kitu fulani, kumbe sio. Mimi nilikuwa na appointment na Dogo Janja, tulikuwa tumepanga kuonana kwa sababu okay, tunafahamiana, ni marafiki, lakini muda, yani kabla hata hizi hazijaanza kuwa story, lakini sasa bahati mbaya hatuona, yani mimi nimesafiri, yeye amesafiri, unaona. Kwa hiyo hapa kati akaniambia bwana brother, tu meeting zetu vipi, tunaonana lini? Ndio nikawa nimerudi, in fact nilikuwa nimesafiri, tumerudi, nikamwambia basi tuonane. Kwa hiyo nilipopata picha ile ya kwenye mtandao, ameenda kuonana, kwa sababu nikasema I wish watu wangejua kabisa kwamba tulikuwa na mpango wa kuonana na muda mrefu sana huko nyuma. Na uzuri mimi na marafiki zangu wengi wa Bongo Flava na wengi wanakuja ofisini kwangu, tunaongea, na uzuri na furahi kwa ajili yao, kwa sababu hawaji tu pale wanapokuwa na matatizo, hawaji tu pale ambapo wana shida za mahusiano, wanakuja mambo mengi. Wengine wanataka kujua namna ya kufanya brand zao za shughuli, wengine wanataka kujua namna ya kufanya saving kwenye vipato wanavyovipata, kwa sababu wanapata kidogo zaidi ya huko nyuma. Wengine wanataka kujua namna ya kufanya malengo ya investment, wengine wanataka kujua wengine wana personal issues za wazazi wao, wengine wana personal issues za ndugu zao kabisa, wana burdens za kifamilia. Kwa hiyo huwa tunaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo hata mimi mwanzoni nilikuwa nafikiri Dogo Janja akinitafuta ni issue labda ya matatizo ya mahusiano, lakini ilikuwa ni percent ndogo sana tuliongea mambo haya, lakini vitu vingi alivyokuwa navyo ni personal life ya kwake, background ya kwake na mambo mengine ambayo yalikuwa hayahusiani kabisa na mahusiano yake.
Kwenye mitandao wanajadili ni mtu mwenye stress sana. Ni kweli kama hivyo anavyoonekana?
Unafahamu, ngoja ni kwa kama nilivyosema, ukionekana umepata shida alafu kesho ukaonekana unachechemea, watu kwenye mitandao huwa wana link, tunaita ku connect dots, wana connect dot kwamba huyu alikuwa amepata, anachechemea kwa sababu alikuwepo kwenye fumanizi la juzi. Watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba waliona Dogo Janja amelazwa, wakajua hii ni stress. Kila mtu anasema stress, huyu dogo karibu anakufa, Dr. Chris bado umsaidie. Kumbe Dr. Chris alikuwa na Dogo Janja alikuwa na flu. Alikuwa na flu, unaona, alikuwa na flu, typically flu, amempima na flu, ameenda kupumzishwa. Haihusiani kabisa na mahusiano yake. Na completely watu wanavyohisi yuko sivyo alivyo. Kwa hiyo kama yeye ana uwezo au anakubali kuzungumza personal vitu ambavyo alikuja kuongea vya maisha yake binafsi, then hilo ni swala lake, mimi sina tatizo na hilo. Lakini vitu vingi alivyokuwa anazungumza ni personal issues ambazo si tu mahusiano, lakini ni maisha yake kwa jumla, lakini ni vitu ambavyo anatakiwa kuvimiliki na kuwa huru kuvizungumza yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Ulimshauri lolote labda yeye kuweza kuongea na watu au mtu mhusika ambaye aidha anasababisha kana stress?
Si yeye tu, yeye ninafurahi kwa sababu anapokuwa na issue yote tunawasiliana, tunaongea kwenye simu. Dogo Janja atakuwa na swali ataniuliza anytime kwa sababu mimi brother kwake. Si yeye tu, a good number ya marafiki zangu ambao wako kwenye muziki na filamu na vitu kama hivyo. Lakini mimi ni shahidi ya baadhi ya watu wenye majina na vijana ambao wamepata matatizo ya afya zao na psychological problems, na wengine tumewazika na mifano ya majina. Lakini baada ya unafahamu kwenye mitandao na kwenye magazeti tunaona the end part, mwisho wa story, lakini huku chini unakuta tunakuja kufuatilia, tunakuja kufahamu. Au kuna mmoja alifariki, watu wakaniambia bwana Chris, ulimwampa namba yako fulani akuone, muongee, alikuwa na shida. Akasema kumbe ni shida hiyo. Nikaumia kwa sababu hakutaka kuongea, na wengi wanapata shida kwa sababu they don't want to talk. Kwa hiyo nifungue mlango kwamba watu wanapopata matatizo ni vizuri waone wataalam, ni vizuri waone wataalam. Wanasema tunalipiwa, au ni ngumu, gharama, but wanafanya kazi, wanafanya muziki na hela.
If you don't talk, you will die alone. Utakufa na tai shingoni. Kwa ni vizuri wafunguke, ni vizuri waone watu, wawe na marafiki, wapate watu, have somebody to talk to. Bahati mbaya sana vijana wengi hususan vijana wenye majina hawana circles nzuri za kuweza kuwashauri. Wana circles za kuweza ai, vipi mambo vipi mzee, tukapiga hivi na hivi. Yaani washikaji fulani ambao when you have your personal issue, una issue yako, let's say baba yako anaumwa muda mrefu, alafu hela yote unayoproduce unapeleka kulipa kule, inakustress, huna mtu wa kuongea naye. Let me tell you, unaweza ukawa na marafiki 30 lakini kiukweli huna rafiki hata mmoja. Kwa hiyo ni vizuri watu wawe na rafiki ambao ni significant. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja kuzungumza ili tuweze kusaidiana, kwa sababu yako maisha zaidi ya haya maisha mtandaoni.